Mashindano haya ni ya nchi za Afrika Mashariki na nchi ambazo zitashiriki wenyeji Zanzibar, na wenyeji Zanzibar kwa upendeleo tunatoa washiriki wawili, lakini nchi zilizobakia ni Tanzania bara mshiriki mmoja, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na Komoro. Na hizi ndio nchi ambazo zitatoa washiriki. Hivyo basi, kwanza wale wote washiriki tayari wameshafika Zanzibar na wako katika hali ya afya kabisa, na tunataraji kwamba yale ambayo tumeyakusudia katika kuyashuhudia tutakwenda kuyaona kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameyapanga. Kwa hivyo uwepo wenu hapa tunatarajia pamoja na jitihada zenu za kuturushia matangazo na kueneza hizi taarifa, mtakwenda kueleza kwa usahihi na kuwajuza Wazanzibari wa Tanzania na dunia kwa ujumla kwa kupitia vyombo vyetu hivi kwamba Zanzibar kuna jambo kubwa ambalo linakwenda kufanyika kitaifa katika uwanja huu ambao tunafanyia mkutano wetu na waandishi hapa, tunaita Amani Complex. Kwa hivyo kwanza tuwatoe hofu wananchi kwamba kila mwananchi yuko huru kuja na kushuhudia jambo hili, na kikawaida huona labda watu viwanja kama hivi vinakuwa na kiingilio na taratibu nyingine ngumu, lakini hapana, taratibu ziko za kawaida za maelekezo, lakini hakuna kiingilio ambacho kitamhitaji mwananchi achangie kwa namna yoyote katika kuja kushuhudia mashindano haya. Kwa hivyo tunachukua fursa hii kwanza kuwakaribisha, na mbali kuwakaribisha, ushiriki wao wa namna moja au nyingine, hata kwa hatua hii ya mwisho katika kukamilisha haya tunauhitaji. Lakini wewe uliyeko mbali, shamba, mjini, kuna utaratibu umetayarishwa kwa kila wilaya, kwa kila mkoa, kwa kupitia wakuu wetu wa wilaya na mikoa, kwamba kila mtu apate fursa hii ya kuja hapa mjini katika kushuhudia jambo hili tukufu ambalo ni kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu na kusomwa na watu kujua umuhimu wa Qur'ani, kwa sababu ndio muongozo wa kila muumini wa Kiislamu. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeona huu ni utamaduni mzuri kuanzia ngazi ya juu mpaka kule mashahiani mwetu. Sasa hivi kuna mashindano haya. Kwa hivyo kila Muislamu aliyepo katika nchi yetu anapaswa kuwa naye ni sehemu ya mambo haya, kwa sababu ni mambo ya kiimani na ndiyo mambo ambayo yatakwenda kumsaidia si maisha yajayo tu, lakini hata maisha haya, tukishikamana katika kuona kwamba haya yanakwenda kutekelezwa kwa vile ambavyo tumepanga. Na tunatarajia katika mashindano haya mlezi wetu, kipenzi chetu, kiongozi wetu Dr. Hussein bin Ali bin Hassan bin Mwinyi ndio atakuwa mgeni rasmi katika mashindano haya. Lakini si yeye tu, na viongozi wengine wote wa serikali tunatarajia wengi wao watakuwepo katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kushuhudia na kuona vijana wetu na vijana wa Afrika Mashariki wakikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa umakini, lakini kwa yakini, na kuonesha kwamba hakuna kuchelewa. Kila mmoja aliye Muislamu baada ya kuja hapa akaona vijana walivyokuwa wamejipanga kwa umakini wao katika kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, bila shaka ataondoka na hamasa kubwa katika kuona kwamba kila mmoja kumbe hajachelewa katika kukisoma na kukihifadhi kitabu hichi.
Katika siku ya kesho. Kwanza, utaratibu wa kuingia uwanjani. Kama tulivyosema, tuna matumaini ya kwamba uwanja utajaa. Kwa hiyo lazima tuelekezane utaratibu wa kuingia uwanjani, watu wataingia vipi. Cha pili, utaratibu wa ukaaji. Kuna kuingia na utaratibu wa ukaaji sasa wa watu watakayekuja. Jambo la dini hili sio vyema watu wakakaa vyovyote vyovyote, lazima jambo la dini lina utaratibu wake. Kwa hiyo tumepanga utaratibu mzuri. Na jingine, utaratibu wa waandishi wa habari kuweza kuingia uwanjani. Waandishi wa habari kama tunavyojua, tunategemea kuwa na viongozi wakuu akiwemo Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na viongozi wengine wakuu wa serikali. Kwa hiyo lazima tuweke utaratibu ambao utakuwa uko mzuri, hautokubuudhi nyinyi waandishi wala hautobuudhi watu wengine katika kazi zao. Tukianza swala la kwanza la utaratibu wa kuingia uwanjani. Kwenye uzio wetu wa nje kabisa una milango minne.
Kuna mlango wa kwanza ambao tunaita A, mlango wa pili B kwa kule barabarani kule, na kuna milango miwili ya upande huku wa kuelekea Magogoni. Upande wa kuelekea Magogoni kuna milango miwili ile kule, mlango mmoja utatumia wanawake ambao ni wakati wanaume samani, na mlango ambao wa mwisho karibu na kituo cha daladala watautumia wanawake. Sio vyema tumesema kuingia uwanjani kwa kufungamana. Kwa hiyo napenda kutoa taarifa hii kupitia press hii kwamba kutakuwa kuna utaratibu mzuri toka nje kuingia uwanjani, ili mtu asije akashuka daladala huku mwanzo akasema kuna usumbufu ambao kaupata. Kwa hiyo tuombe wananchi kwamba ukifika ujijue mwanamke, baada ya kituo cha daladala kuelekea Magogoni kule itakuwa kuna mlango wa kuingilia kwa wanawake, na kwa wanaume kutakuwa kuna mlango wa kuingilia hapa katikati ya Magogoni, wanaume wataingilia kwa pale. Baada ya kuingia ndani sasa kutakuwa kuna milango minne tumeiweka makusudi kwa ajili ya kuingilia ndani ya uwanja sasa ya wanawake, ambayo tunasema mlango namba 3 na namba 4, jukwaa ambalo zamani lilikuwa jukwaa la saa. Jukwaa lile litakaliwa na wanawake na litakuwa na milango miwili ya kuingilia wanawake. Jukwaa lililokuwa la Urusi la milango miwili pia litakuwa la wanawake. Kwa hiyo kutakuwa kuna milango miwili ya kuingilia kwa wanawake. Wings zilizokuwa, niseme hivyo, zamani zote mbili hizo zitakuwa ndio jukwaa ya kuingilia wanaume. Kwa hiyo wanaume wataingilia upande wa wings, wanawake wataingilia jukwaa la saa la pamoja na jukwaa la lilokuwa la Urusi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kusema mlango namba 1, namba 2 utakuwa kwa ajili ya wanaume, na mlango namba 3, namba 4, 5 na 6 utakuwa kwa ajili ya wanaume, na jukwaa lilokaa nyuma itakuwa jukwaa maalum kwa ajili ya vikosi vyetu vya ulinzi na usalama. Tunaendelea kwa uwanjani, kutakuwa kuna nafasi za VIP zitakuwa mbili, na Mheshimiwa Rais sio kama ilivyozoeleka zamani, Mheshimiwa Rais atakuwa kwa uwanjani. Tumejenga jukwaa zuri tu kwa ajili ya kukaa viongozi wakubwa pale wa kiserikali. Kwa hiyo kutakuwa kuna VIP A pamoja na VIP B zipo pale uwanjani, pamoja na majaji, wanafunzi watakuwa pale uwanjani. Huo ndio utakuwa utaratibu mzima wa kukaa uwanjani. Kwa hiyo tumezingatia mazingira yote, huduma za kibinadamu zipo za kutosha, ambao watakuwa kwa uwanjani na watakuwa katika vyumba. Tutakuwa tuna vikosi tofauti vya kuangalia usalama wenu. Kutakuwa kuna scout, kutakuwa kuna Red Cross, kutakuwa na askari wa kawaida ambao watakuwa wapo kwa ajili ya kutuliza na kuwashughulikia, kutoa huduma tofauti kwa pale. Kwa hiyo huduma za kijamii zote zitapatikana bila usumbufu wowote. Utaratibu wa ukaaji tayari nimeueleza. Kuna utaratibu ambao wengine nataka waandishi wa habari. Waandishi wa habari ambao tutakuwa tuko nao uwanjani wote tutawakabidhi vitambulisho maalum ili waweze kutambulika. Vitambulisho hivyo tutavitoa leo hapa hii. Kwa hiyo waandishi wa habari wote hakikisha kwamba umevaa kitambulisho chako kwa kuja kushuhudia tukio letu hili adhimu. Baada ya hayo, labda nimalizie nigusie swala la zawadi liko pale pale, PBZ mwenyewe ataliongelea, lakini kuna Bopari vile vile na wengine. Kwa hiyo swala la zawadi kama kawaida tulivyotangaza, mshindi wa kwanza ni shilingi milioni 30. Hii haijabadilika na iko vile vile. Mshindi wa kwanza wa mashindano yetu haya atapata kiasi cha shilingi ya milioni 30 na mshindi wa pili atapata shilingi milioni 20. Kwa hiyo hii haikubadilika. Na mshindi wa tatu vile vile atapata shilingi milioni 10. Kwa hiyo mashindano yetu haya kama tulivyoipa hadhi yalivyo, kwamba kwa njia hii, kwa mfumo huu ambao tunakuja nayo kwa Zanzibar ni mashindano ya kwanza, kwa hiyo hataki kuanza na kidogo. Kwa hiyo tumejitahidi alhamdulillah, pamoja na wadhamini wetu tunashukuru tumeweza kuzipata zawadi hizo, ziko tayari kwa mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu, na kuanzia mshindi wa 4 mpaka mshindi wa 9. Tunawaita wote washindi kwa sababu ni washiriki wameingia katika mashindano haya. Hawa wote watapata zawadi za shilingi milioni moja moja. Kwa hiyo washiriki wote watapata milioni 1 ambao walioanzia kuanzia mshindi wa 4 mpaka mshindi wa 9. Kwa hayo machache naomba niwashukuru Kwa kuweza kuja nasi hapa. Naomba nitoe nafasi hii kwa mdhamini wetu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi, mabibi na mabwana, awali ya yote kwanza napenda niwashukuru sana Shirika la Utangazaji Zanzibar pamoja na ofisi ya Mufti kutukaribisha sisi Benki ya Watu Zanzibar katika jambo hili kubwa hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Nianze kusema kwamba ndugu wa Zanzibari, wananchi kwa ujumla wote na Watanzania, kwa kweli jambo hili ni kubwa sana, limetufikia hapa Zanzibar. Hii ni fursa kubwa kwa wenzetu wa ZBC pamoja na ofisi ya Mufti kutuandalia jambo hili. Sisi Benki ya Watu Zanzibar tumeliona hili jambo litaleta thamani kubwa kwa Tanzania kwa ujumla, na namna lilivyoandaliwa kwa kweli ni kiwango cha kimataifa. Hivi sasa hivi nikiuona hapa, tupo uwanjani, uwanja wa Amani, kila kitu kimekaa katika nafasi yake, mambo ni mazuri, kila kitu kimepangwa kwa uzuri. Na tuseme kwa ukweli, ukiona namna ilivyopangwa ni tangu nje ya uwanja, namna gani wanawake wanaingia na watoto, wanaume wanaingia vipi, majukwaa wanakaa vipi. Kwa kweli tunawahamasisha wananchi wote kuliunga mkono jambo hili kubwa. Ukiangalia kila mtu anachangia kwa nafsi yake, lakini kwa namna ya wananchi na jambo hili lilivyotufikia hapa Zanzibar katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Qur'ani ni kitu kikubwa. Ni Qur'an, maana ni kitabu chetu cha Mwenyezi Mungu kilichoshushwa kwa ajili yetu, na ni fursa kubwa, na kama inavyoelezwa ukisoma herufi moja unapata thawabu 10. Lakini sisi tuna fursa hapa Zanzibar kusikiliza Qur'an hii kwa namna yake ambayo imehifadhiwa juzuu zote 30. Siku zote kwa kipindi kirefu tulikuwa tunaona katika TV zaidi au katika mashindano yasiyokuwa makubwa kwa level hii. Sasa kupata mashindano haya kuja Zanzibar na namna yalivyoandaliwa, hii ni fursa kubwa katika uwanja wetu huu mpya. Watu watakaa vizuri katika viti namna nzuri kabisa na kusikiliza Qur'an hii. Kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani ni muhimu sana kusoma Qur'an kwanza. Kama mtu anaweza kuhitimisha basi ni fursa kubwa. Lakini sasa kuja kuisikiliza manake ni namna, ni fursa ambayo ungeweza pengine kusikiliza maeneo mengine, au pengine usingepata fursa kubwa kama hii, au kuifuatilia katika TV ni tofauti na kuja kuiona live. Kwa hiyo tuhamasike kuja kupata fursa hii na kuweza kuunga mkono juhudi hizi na kuweza kupata faida kubwa ambayo inategemea kupatikana kesho. Sisi Benki ya Watu Zanzibar tumefurahishwa sana na jambo hili. Sisi tunaunga mkono mambo mbalimbali ya maendeleo hapa Zanzibar katika shughuli za jamii, maendeleo, elimu, afya, na michezo na kadhalika. Lakini hili ni la aina yake. Tulikuwa Tanzania bara wiki iliyopita na tumeona namna gani alivyofanikiwa kwa ukubwa wake. Lakini hapa naweza nikasema yameipiku yale ya Tanzania bara. Ukiangalia mshindi wa mwanzo anapata milioni 30. Yale ya upande wa Tanzania bara mshindi wa mwanzo amepata milioni 27. Kwa hiyo utaona ni namna gani kwamba haya yana ukubwa wake na hadhi yake na ni quality tunazungumzia au brand yake namna ilivyo. Kwa hiyo niwapongeze tena ofisi ya Mufti pamoja na ZBC kuja na jambo hili. Ndugu wananchi, wale ambao wenye fursa ya kuja basi tunawakaribisha, lakini wale ambao hawana fursa ya kuja basi wafuatilie kupitia ZBC ambayo itaonyeshwa live bila chenga, wanasema wenyewe. Na sisi tuko pamoja, Benki ya Watu Zanzibar, tuendelee kuitumia benki yetu ya Watu Zanzibar. Ni benki ya serikali kwa 100%, lakini pia tuna benki yetu ya Islamic Bank ambayo iko chini ya benki ya Watu Zanzibar pia, ambayo pia hii inafuata maadili ya sheria za Kiislamu.